Fahamu sauti za viumbe kutoka sayari nyingine, jinsi zinavyowatesa wananchi wa Mexico. Mwandaji ni Hashim Wazizi. Mimi naitwa Ananias Edgar. Hebu vuta picha. Umetembelea mji usioujua. Ile unaingia tu unaanza kusikia sauti kama za kitu kinachovuma na kutoa kelele fulani, kama mashine za diesel ambazo haziishi. Na sauti hizi unazisikia masikioni mwako kiasi kwamba kuna muda unatamani kuziba masikio. Ukiwatazama wenzako unaona wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Unaweza kudhani kwamba wao hawasikii. La hasha. Wengi wao wanasikia kama wewe, lakini wameshazoea. Wanajionea kawaida tu. Ni jambo lisilowezekana, si ndivyo eh? Basi kwa taarifa yako, hali kama hiyo ndiyo inayotokea kwenye mji wa Taos nchini Mexico. Mvumo usio wa kawaida unasikika kwa saa 24 na kwa siku 7 za wiki, mwaka mzima. Na kwa lugha nyepesi, mvumo huo unasikika kila siku, mwaka mzima. Cha ajabu ni kwamba si watu wote wanaosikia mvumo huu, wapo baadhi ambao ni asilimia ndogo. Wao hawasikii chochote, lakini wengi kati yao wanasikia sauti hii, na kibaya ni kwamba kuisikia sauti hii hakuishi hapo. Wengine wanaugua, wengine wanatokwa na damu masikioni na puani, na wengine wanasikia maumivu makali ya kichwa mpaka wanafikia hatua ya kukimbia mji huu. Baadhi ya watu waliowahi kukumbwa na tatizo hilo wanasema kwamba kelele hizo humfanya mtu atamani kupiga kelele kwa nguvu, na kuna muda hujihisi kama kuchanganyikiwa. Ni nini kinachosababisha hali hii? Kwa miaka nenda rudi, wanasayansi wanaumiza vichwa kutaka kujua chanzo cha tatizo hili na namna kulidhibiti, lakini jitihada zao bado hazijaonyesha mafanikio. Jambo jingine linaloumiza vichwa vya wanasayansi ni kwamba sauti hizi huongezeka zaidi unapokuwa ndani kuliko nje. Na ukitumia vifaa vya kuzuia kelele, kwa mfano headphones, sauti hizi badala kupungua huzidi kuongezeka. Yapo maeneo mengine ambayo sauti za namna hiyo zinasikika, lakini tofauti ni kwamba sauti za TAOS hazina sababu yoyote ya msingi inayoweza kukufanya ukaelewa zinasababishwa na nini. Katika baadhi ya maeneo kama nchini India, Marekani, Uingereza na Australia, utafiti umeonyesha kwamba sauti hizo zimekuwa zikisababishwa na viwanda vikubwa vilivyojengwa kwenye maeneo ya makazi ya watu. Katika mji wa Taos hakuna viwanda vyovyote vikubwa. Kwa mara ya kwanza sauti hizo zilianza kusikika kwenye mji wa Taos miaka 1990, na zipo nadharia nyingi kuhusu sauti hizi. Nadharia ya kwanza ambayo huwa inapewa sana nguvu inaeleza kwamba kelele hizo zinatokana na shughuli za viumbe kutoka sayari nyingine, yani aliens, ambao muda wote wako bize na mamitambo yao huko kwenye sayari nyingine. Hata hivyo, nadharia hii haiwezi kuthibitishwa kitaalam kwa sababu hakuna aliyewahi kuwaona viumbe hao wala kuona hizo mashine zao zinavyopiga kelele. Nadharia nyingine ni kwamba kelele hizo husababishwa na nguvu za uvutano wa sumaku katika dunia, ambapo ncha moja inataja kuwa nchini Mexico kwenye mji huo. Hata hivyo, nadharia zote hizo hakuna inayojibu kwa nini sauti hizo kuna baadhi ya watu hawazisikii na kwa nini hazina ukomo. Nadharia nyingine ambayo kidogo inapata nguvu na uthibitisho kisayansi ni kwamba tatizo hilo linasababishwa na maambukizo kwenye masikio, ugonjwa uitwao tinnitus. Utafiti huo umeenda mbele zaidi kwa kueleza kwamba katika mji wa Taos vijidudu vinavyosababisha ugonjwa huo vipo kwa wingi, na ndio maana wakazi wengi wa mji huo wanapatwa na tatizo hilo. Hata hivyo, nadharia hii pia inakumbana na changamoto kubwa miongoni mwa watu wanaosumbuliwa na tatizo hili. Vipimo vya maabara vimeonyesha kwamba hawana maambukizi yoyote kwenye masikio yao, na kulifanya jambo hilo liendelee kuwa kitendawili. Mwandaji ni Hashim Wazizi. Mimi ni Ananias Edgar, Global TV.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele.
Kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.